Washiriki zaidi ya 160 wa shindano la kumsaka Mr.Tanzania 2019 wameingia kambini leo kuanza mchakato wa kumsaka mshindi atakayepatikana katika fainali itakayofanyika Novemba 29 jijini Dar es Salaam. Jimmy Tara na taarifa zaidi.
Shindano hilo limeanza kwa mchakato wa kumtafuta Mr. Physique na Mr. Fitness, ambapo washiriki zaidi ya 40 wa kiume na zaidi ya 10 wa kike wameingia katika kinyang'anyiro hicho. Lakini je, ni vigezo gani vitakavyotumika kuwapata washindi? Francis Mapugilo ni katibu mkuu wa TBBF.
Tuna vigezo vikubwa kama vinne ambavyo huwa tunaviangalia. Kimojawapo lazima awe na symmetry. Symmetry ni proportional ya mwili kuanzia miguuni mpaka juu, lakini bado awe na muscular definition, awe na cutting za mwili.
Washiriki wa Mr. Fitness na Mr. Physique wameanza kufanyiwa mchujo leo, ambapo watakaochaguliwa ni wale watakaofikia vigezo bila kujali idadi yao, huku mshindi akitarajia kuondoka na kitita cha shilingi milioni 3, mshindi wa pili milioni 2 na watatu shilingi 500,000.
Lengo kuu ni kuangalia hawa vijana wamejenga miili yao, lakini je, vipi kiwango chao cha fitness kinaendana na miili walioijenga? Kwa tutaangalia pia vile vile uwezo wa miili yao ilivyotengeneza na uwezo gani wa mazoezi wanaweza kufanya.
What we need to see kutoka kwao ni how much they are flexible katika kufanya vile vitu ambavyo wanatakiwa kufanya, kwa sababu tunasema always if you are flexible, you are flexible, you are fit. Umeona? Kwa hiyo hilo swala la wao ku complain, nafikiri this time wataelimishwa vizuri zaidi, na sidhani kama baada ya hapo kuna mtu atakuwa tena na malalamiko.